Habari za asubuhi popote pale ulipo mtazamaji wa GMTV. Karibu sana katika familia ya habari. Wewe wa kwanza kupata habari zetu, cha kufanya nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yetu, tunatumia GMTV. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kila mara tunapoziweka. Mimi ni Amedeo Sisomi, lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la GMTV. Niliposimamia hapa ni eneo linafahamika kama kwa Aloisi. Hii ni barabara kuu ya kutoka Arusha kuelekea Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kwa mbele tu hapo ni kijiji cha Imbaseni katika mtaa wa Kiwawa. Kumetokea hali moja ya taharuki. Wananchi wamekuwa wakipigwa mawe katika sehemu za kichwa na sehemu mbalimbali za miili yao. Mawe haya hayajulikani yanapotokea. Wamekuwa wakipigwa mawe majira ya saa 12 za usiku kuelekea mpaka saa 3, lakini asubuhi sasa mawe haya yamekuwa yakiwaletea kashikashi, yakiwaletea kadhia kubwa wanakijiji wa kijiji cha Imbaseni katika mtaa wa Kiwawa. Sisi kama GMTV tumefunga safari kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam kutua hapa jijini Arusha kukuletea kila kinachoendelea. Taharuki hii inawadhuru wananchi kwa kiasi gani, na mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kimefanyika, ni juhudi gani ambazo zimeletwa na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha tukio hili linapata ufumbuzi. Huku ndio katika kijiji cha Imbaseni katika mtaa wa Viwawa. Karibu ukaribie, endelea kuwa karibu na GMTV. Mtazamaji wa GMTV, tupo katika ofisi ya mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa kata ya Imbaseni, ambapo ni eneo ambalo mawe yamekuwa yakipiga wananchi. Mawe yamekuwa yakizuia taharuki kubwa yakipiga wananchi nyakati za usiku, lakini pia katika nyakati za asubuhi. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinaendelea, na hapa ni ofisi ya mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa. Tutazungumza naye na yeye ataelezea kuhusiana na taharuki ambayo imejitokeza, imezua kama hofu kubwa kwa wananchi wa kijiji hiki katika wilaya ya Arumeru ndani ya mkoa wa Arusha. Mtazamaji wa GMTV, kama nilivyokuahidi hapo awali, nipo kwa mwenyekiti wa kijiji cha Viwawa hapa, ambapo ndio eneo lake limeibuka taharuki, wananchi wanapigwa mawe, mawe yenyewe hayajulikani yalipotokea. Sasa je, yeye mwenyekiti anazungumziaje hili swala?
Kwa majina naitwa Ernest Parmena Palanjo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa, ambapo kuna changamoto ya mawe iliyojitokeza katika eneo letu. Lakini mpaka sasa naona hali iko shwari kidogo. Tumefanya maombi mpaka tulikofikia, tunamshukuru Mungu mambo yametulia.
Na haya mawe yalikuwa yakirushwa kutokea sehemu gani hasa?
Kiuhalisia mawe yalikuwa yaonekana yalikotokea. Ila unaona tu jiwe limeanguka mguuni kwako au kwenye paa au kwenye vioo, lakini kiuhalisia haijulikani yalikotokea.
Na haya mawe yalikuwa ni yana ukubwa gani yani haya mawe?
Kuna mengine kama ngumi, mengine chini ya ngumi, kuna mengine makavu, kuna mengine mabichi, kwa yametofautiana mawe hayo.
Na kuliwahi kutokea tukio kama hili kwa kipindi cha miaka nyuma iliyopita huko?
Hajaitokea. Mimi na miaka 23 hapa, lakini sijawahi kuona tatizo kama hili.
Wanasema labda kumekuwa na swala hili likihusishwa na imani za kishirikina. Je, kuna miiko yoyote labda ambayo imewahi kutokea huku, inasemekana wamewahi kuivunja kama kijiji hichi hapa? Je, hilo kama mwenyekiti unalizungumziaje?
Kiuhalisia eneo hili ni mpya, ni kwa mashamba makubwa, kwa ndio tumeanza kujenga jenga. Na kiuhalisia watu wametoka kutoka sehemu mbalimbali, watu wametofautiana. Kwa hiyo ndio kuna watu wengine kila mtu anatoka kwao. Tumekutana hapa mjini, kila mtu anatafuta maisha. Kwa hiyo kitu kama hicho hakijawahi kutokea kabisa, watu hawajawahi kuiona kabisa kwa eneo hili.
Mpaka sasa hivi ninyi kama serikali mmechukua hatua gani kuweza kunusuru wananchi kwenye hili janga ambalo limezua tafrani kubwa sana?
Sisi tulishachukua hatua za awali kama nilivyoeleza mwanzo. Tulichofanya kwanza, tuliunda vikosi mbalimbali kama mtaa, kama mwenyekiti wa eneo hili husika, kubaini wanaorusha mawe ni wanadamu au ni mawe ya miujiza au namna gani. Lakini mwisho wa siku hatukufanikiwa kuona chochote, ila mawe yaliendelea kurushwa. Kwa hiyo tukaenda mbali, mbali zaidi, tukashirikisha uongozi wa wilaya, kiwepo OCD wa Usa River, lakini pia hata RCO mkoa alikuwepo hapa kwa ajili ya kuangalia swala hili. Kwa hiyo tulishirikisha kwa ujumla tumeshirikisha viongozi mbalimbali. Lakini pia tulikaona sasa kinachotakiwa kwa 100% hapa ni maombi. Kwa Kwa hiyo pia nilishirikisha viongozi wa dini na tulipanga maombi ya siku 3 na jana tulihitimisha maombi ya siku 3 na tumeona matokeo. Kwa kikubwa tumemtegemea Mungu, maana kila kitu ni Mungu.
Kwa sasa hivi tunavyozungumza, hayo mawe baada ya kufanya maombi hayapo tena.
Hayapo tena.
Na mwanzoni ilikuwa ni utaratibu wenu wa kufanya maombi kabla ya tukio kama hili kujitokeza.
Tujaona, unajua mwanadamu anavyoona changamoto ndio anafanya maombi. Tumeshazoea hivyo. Lakini ni shauri tu au ni si watu kwamba siku zote tumuombe Mungu. Sio tusubiri tu mpaka changamoto itokee ndio tuanze kumuomba Mungu. Ndio.
Sasa wewe kama mwenyekiti, kwa ajili ya kuhakikisha mnazuia majanga ama mnajiandaa kwa majanga mengine kama haya yasijitokeze, mwenyekiti na serikali ama uongozi wako umejipangaje?
Unajua swala kama hili kusema kujipanga ni changamoto kujipanga kwa sababu
Kwa mengine yatakayojitokeza sasa, kwa sababu hili hapa limekupa kama funzo.
mimi tu niwaombe wachungaji na wazee wa kanisa na wazee wa shili, maana ilifika mahali hata nikataka kuita wazee wa shili tuzungumze. Ndio kama kuna miiko au kuna chochote, lakini baada ya kuona ile ya kushirikisha wachungaji imekuwa chanya, nafikiri hiyo yote tutasimamia.
Ilibidi mshirikishe wachungaji kwa sababu hata au mliowaleta wa vikosi vya usalama pia nasikia na wenyewe walikuwa wanapigwa pia mawe. Walishindwa pia.
Ndio ilikuwa ni changamoto kwa sababu ukileta kikosi cha usalama labda uwe unamfahamu mtu unayemfuata, lakini mambo hayo au mawe haya yalikuwa hayajulikani yanakotokea. Kwa hiyo nikaona ni vema tukamshirikisha Mungu sababu Mungu ndio kila kitu. Yeah.
Kwa sasa rai yako, wito wako sasa kwa wanakijiji wako ambao wamenusurika na hili janga ni upi?
Mimi nilishawaambia wananchi kila mtu anakuja hapa kutafuta maisha. Kama na mizimu yao au miungu yao huko nyumbani kwao, waiache huko. Hapa kioo itakuwa ni changamoto kwao. Na ndio labda changamoto hizi zimeibuliwa na maombi yanayofanyika katika eneo hili. Eneo hili wanaomba sana. Kwa kama mtu ana mizimu yake lazima tu imsumbue. Yeah.
Mwaka jana tulisikia kuna tukio lingine lilijitokeza, jeneza lilipatikana ama lilionekana shambani. Wakati hilo jeneza kwenye msalaba wake ilikuwa imeandikwa namba 1 mpaka 100. Je, wewe hilo tukio ulilisikia bila shaka?
Ndio nilisikia, maana kijiji hiki ni kitongoji cha jirani cha Bondeni na nilifika katika eneo la husika, lakini ile itakuwa tofauti na hii. Hii ilikuwa kuna shida na mgogoro kidogo kwenye ile ardhi ya mahali pale. Iliuzwa labda bila utaratibu. Kwa hiyo wale watu wa moto waliamua tu kutishia. Maana kesi ilikuwa mahakamani. Labda akaona kashindwa labda kwa namna nyingine moja mbili au tatu, lakini ile ni tofauti na ile la mawe. Lile kwa ni kuna shida ya mgogoro wa kiardhi. Ndio.
Kumbe inaonekana kwenye kijiji chako ushirikina upo sana na watu wanaufanya sana.
Hapana ushirikina, hapana. Hakuna ushirikina hapa.
Basi naomba rai yako ya mwisho sasa kwa wananchi.
Watu wamtegemea Mungu, achana mambo ya ushirikina.
Asante.
Uchawi hakuna. Hawatakuwa salama wachawi kwenye eneo letu.
Asante sana mwenyekiti.
Asante, karibu sana.
Kwa majina naitwa Joseph Isaac, ni mkazi wa hapa kwa Loisi, kata Embaseni. Kumekuwa na tafaruku hapa ya kama wiki mbili hivi kwamba kuna mawe yanarushwa hapo mtaa hapo juu hapo unaitwa mtaa wa Msufini. Hao mawe yanarushwa sasa ni wiki ya pili. Lakini kwa mara ya kwanza alivyokuwa anaanza kurushwa tulifikiri kwamba ni hali ya kawaida kwamba labda kuna mtu anarusha mawe. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea kuendelea mbele ikajulikana kwamba sio mawe ya kawaida na anayerusha hajulikani ni nani. Lakini baadaye kwamba watu wakawa wanaishi kwa wasiwasi sana, hata kuna baadhi ya watu ambao wana nyumba zao pale wakawa hawezi kutoka nje, hata kama wakitoka wanatoka wamevaa mindoo kichwani ili kwamba asipigwe na ile mawe kichwani. Lakini baadaye uongozi wa wapo mahali hapo mtaani, mwenyekiti wa kitongoji na kijiji pia walikuja pale kwenye maeneo hapo, walijaribu kutafuta anayerusha mawe, hawakumpata kabisa. Mwisho wa siku akaenda polisi, polisi walikuja pale hapo hapo maeneo, na wenyewe pia walichunguza hilo wajue kwamba kama atakamata mtu, lakini hakukamata mtu yeyote anarusha mawe. Kwa hiyo siku zilivyoendelea uharibifu ulifanyika mkubwa sana, maana nyumba tatu zilivunjwa vioo na bati ilitobolewa pia, lakini pia watu walikuwa wanapigwa mawe. Kuna jamaa mmoja anaishi pale mtaani pale alipigwa jiwe la kichwa hapa na nundu kabisa kubwa. Kwa hiyo ni habari ambazo zina kweli, sio za uongo, ni za kweli kabisa kwamba hayo mawe yanarushwa na anasema kwamba haya mawe yanarushwa wanasema ni ushirikina, kwa sababu sio physically kabisa uone kwamba mtu anarusha jiwe. Kwa hiyo ni imani za kishirikina na nashindwa kuelewa kwamba shida ni nini na chanzo ni nini.
Mara ya kwanza kutokea tukio kama hili.
Tukio kama hili hapa, mimi tangu mimi nimekwepo kwenye huu mji au kwenye hii kata Embaseni, sijawahi kusikia tukio la namna hii, lakini mara ya kwanza.
Hivi ni hatua gani zimechukuliwa na viongozi wa serikali?
Hatua zilizochukuliwa ni hamna hatua yoyote iliyochukuliwa, kwa sababu kama ingekuwa labda umekamata mtu basi ni sawa, unaweza kuchukua hatua ya mtu anarusha mawe, lakini hujakamata mtu huwezi kuchukua hatua yoyote. Labda kwamba labda ni ushauri tu kwamba labda
Serikali imefanya nini mpaka sasa hivi?
serikali haijafanya chochote kiusema kweli.
Kwa hiyo bado mnaendelea kupigwa mawe.
Jamaa alikuwa anarushwa bado, lakini mwisho wa siku walikuja watumishi wa Mungu pale, wachungaji walifanya maombi. Kwa hiyo siku ya jana tusikia mawe, hata leo sijasikia mawe yakirushwa.
Kwa hiyo unatoa wito gani kwa wanakijiji?
Mimi nafikiri kwamba issue kama hii hapa ni issue ya kiimani. Kwa hiyo hatujui shida ni nini, kwa nini imesababisha mpaka mawe kurushwa, na mtu mwenyewe anarusha mawe hatujui ni nani. Kwa hiyo mawe anarushwa kwa namna fulani ambayo huwezi jua, sio physical, yani kuona kwamba anarusha mawe, no, hapana. Kwa sasa tumejaribu kufikiria kwamba kuna shida gani, labda kama kuna ugomvi wa mtu na mtu. Kwa hiyo kama kuna ugomvi wa mtu na mtu, kwa nini mtu anayerusha mawe asipambane na mtu aliyogombana naye? Kwa sababu mawe anarushwa tu holela. Nyumba za watu ambazo zimevunjwa vioo, kuna mabati yametobolewa, unaona? Kwa hiyo anarushwa tu holela, yani holela holela, yani kila mahali anarushwa. Kwa hiyo hatujui shida ni nini, chanzo ni nini.
Shukrani.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji wa GMTV, bado tupo katika kata ya Kiwawa, lakini ni mtaa wa Ardeco. Bado tupo tunazungumza na wananchi kuhusiana na hiyo taharuki ya watu kupigwa na mawe, na hapa nipo na dada, yeye pia alikuwepo, yeye ni muhusika muhanga wa haya matukio ya kupigwa na mawe, na bila shaka aliyakwepa kwepa sana. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aziza Hamisi. I mean ni mtoto wa balozi tuseme.
Tupo na mtoto wa balozi hapa. We, wakati watu wanapigwa mawe ilikukuta wapi?
Nilikuwepo kule maeneo hayo hayo ambayo anapigwa mawe, na kiukweli mawe yalikuwa yanarushwa. Kwa hiyo yani ukipita pale unatakiwa yani ukimbie. Kwa sababu ukitembea ukikaa vibaya unalengwa. Na pale pale kuna mtu alilengwa, alikuwa ni driver toyo. Kwa alilengwa pale. Na ukiangalia ukifuatilia kwa jinsi watu wanavyosema, kwa jinsi inavyoonekana, ni masuala ya kishirikina. Kwa sababu wametafuta lakini haonekani anayelenga mawe. Na ukiangalia yale mawe kiukweli sio makavu useme mtu kaokota akarusha. Yaani yanaonekana ni mabichi. Sasa sijui.
Yana maji maji hivi.
Yana maji maji. Kwa iko hivyo, hatuelewi. Bado tuko kwenye yeah.
Kwenye taharuki. Lakini hujavaa helmet hapa mpaka sasa hivi, afu ndo muda wenyewe wa kurushwa mawe.
Ni imani tu. Ya, imani yako inakulinda na kuwa tu makini.
Unatoa wito gani kwa Watanzania ambao wanashuhudia wa tukio hili ambalo limetokea, ambao wanatazama GMTV?
Kwa kikubwa ambacho kinahitajika ni maombi. Kwa sababu kila mtu anavyoomba dua zake zinapokelewa tofauti. Kwa hiyo huwezi jua huyu atakayeomba labda watani, kwa sababu hamna mtu ambaye yuko juu ya Mungu. Kwa hiyo ni maombi tu.
Asante sana.
Sawa.